Video hii inakuelekeza jinsi ya kuripoti matokeo ya mechi ambayo imecheza. Hatua ya kwanza utaingia sehemu ya kutafuta. Hapa juu pameandikwa search chat. Hapa utaandika T 500 502, T 500 502 ambayo ni hii hapa, hii hapa. Utabonyeza kwenye mfumo huu. Ukishabonyeza namna hii itakuletea moja kwa moja kwenye mfumo huu. Itakuleta moja kwa moja kwenye mfumo huu. Ukishaingia utabonyeza sehemu hii hapa, hapa chini. Utabonyeza join. Baada ya hapo utabonyeza sehemu hii hapa. Hapo jinsi ya kuripoti matokeo ya mechi na kuelekeza jinsi ya kuripoti matokeo ya mechi. Utaandika, utabonyeza hapo, utaandika 500 alafu utatafuta. Ukishaitafuta itakuleta moja kwa moja kwenye mfumo namna hii. Utabonyeza hapa kwenye Afrika. Kwenye Afrika utabonyeza hapa hapa kwenye maandishi haya ya Afrika. Hapa usibonyeze pembeni, utabonyeza tu hapo. Baada ya hapo tunatafuta nchi yetu ya Tanzania iko wapi? Tanzania hii hapo. Kwa hiyo utabonyeza kwenye Tanzania hapo. Ukishabonyeza kwenye Tanzania mfumo utakuonyesha namna hii. Baada ya hapo utaingia kwenye 9 World Form ambayo ni hii hapa. 9 World Form. Utabonyeza hapo, utasubiri itafute. Baada ya hapo utaona namna hii. Kwa hiyo kitachofuatia hapo utabonyeza hapa. Utabonyeza hapa. Utabonyeza hapa, utabonyeza hapa. Umeona? Utabonyeza tu hivi. Hivi. Ukishabonyeza utakuja sehemu hii hapa. Hii hapa umeandika copy hapa. Utabonyeza hapo, watakuletea kwa ujumbe wa namna hii. Ukisha copy utatoka kabisa nje, utatoka kabisa, utaenda kwenye channel yako ambayo unaitumia kwa ajili ya kuedit, ya kuweka mifumo yako vizuri. Umeona? Kwa mfano mimi hapa, hii hapa. Nabonyeza hapa kwenye mimi channel yangu ni hii hapa, Mimi News. Ndio ni channel yangu ambayo naitumia. Baada ya hapo nagandamiza hapa. Nagandamiza hapa sehemu ya kuandika, napagandamiza, naweka kidole nagandamiza hivi. Ndipo naonesha maandishi haya ya paste. Baada ya hapo nabonyeza hayo maandishi ya paste. Baada ya hapo ndo nitaanza kuandika hapa juu kabisa. Hapa juu nitachagua kundi langu ambalo nilitumia kwenye kuripoti mechi. Nilitumia kwenye kuripoti mechi, naweka mfano labda ni hii D. D, alafu hapa kwenye mwaka naweka 2026 ndio mwaka wenyewe ambao tuliripoti mechi. Mwezi ilikuwa ni mwezi wa 6. Mwaka tarehe ilikuwa tarehe 7. Tarehe 7 mwezi wa 6 2026, group D. Umeona? Group D. Alafu timu ambayo ni ya nyumbani, timu ya nyumbani tunafuta hii timu ambayo tumeiona hapa ambayo imewekwa hapa, tunaitoa. Tunaandika timu zetu ambazo sisi ndo zilizocheza, ambazo ndo zimecheza, yani tuseme Chimala FC. Chimala FC kwa hapa Chimala FC ina magoli, imeshinda goli moja. Imeshinda goli moja. Hapa kwenye muda tunaweka PM. Muda ilikuwa saa ngapi? Saa 10 kamili PM. Umeona? Timu ya pili tunatoa, tunafuta hii ambayo ipo hapa, tunaifuta. Tunaandika Matiganjola FC. Matiganjola FC imetoka na 0. Umeona? Timu ya ugenini imetoka na 0. Kwa hiyo hapa inakuwa ni nani, itakuwa tumeshaiandaa vizuri tayari hapa. Kwa hiyo kinachofuata hapo utatuma, utabonyeza hapo kwenye kutuma hapa. Hapa. Hapa kwenye alama utabonyeza hapo kwenye kutuma. Ukishatuma namna hii inakuwa tayari kwenye nani yako. Baada ya hapo utakuja sehemu, utakuja hapa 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 utapabonyeza kama ulivyobonyeza kule, utapabonyeza tu hivi, utaingia tena sehemu hii ya kukopi hiyo. Umeona? Utabonyeza copy. Ukisha copy hapo unatoka zako sasa. Unaingia kwenye mfumo. Ukishaingia kwenye mfumo unaandika tena, naona imepoteza, unaandika tena ile ile 500. 500. 500 unatafuta. Ukishatafuta unaingia tena kwenye Afrika. Utaingia tena kwenye Tanzania. Utaingia tena kwenye Tanzania. Baada ya hapo utaingia sehemu hii hapa, matokeo ya mechi za leo. Ukishaingia hapo unabonyeza hapo. Ukishabonyeza hapo utachagua mkoa wako. Kwa mimi mkoa wangu ni Tabora. Utabonyeza kwenye Tabora. Tukishabonyeza kwenye Tabora hapa, tutabonyeza kwenye eneo hili hapa walipoandika comments hapa. Utabonyeza maeneo haya. Haya hapa ndio sehemu ya kubonyeza, utabonyeza hapo. Baada ya kubonyeza watanipeleka moja kwa moja huko. Wakishanileta moja kwa moja huku, nitakuja hapa kwenye kuandika hapa. Nitagandamiza. Umeona, nitagandamiza kama kule. Kule si nimesha copy, kwa hiyo kuna kuja na gandamiza na paste. Umeona? Na paste hapa naona inagoma kuna nini hapa. Maana inabidi nigandamize hapa hapa hivi. Alafu na paste. Unaona neno hili paste la upande wa kushoto kabisa hili, unabonyeza hilo hapo. Ukishabonyeza maandishi yako yote kule yanakuja huko. Chimala FC 1, Matiganjola FC 1, muda ilikuwa ni huo hapo, muda ambao ilicheza mechi. Tarehe ni tarehe 7 mwezi wa 6, unairipoti. Hivyo. Ukishatuma ukiona hii imeandika tiki hapa, juaga tayari jibu limeshafika tayari sehemu husika. Umeona? Hapa itaonekana jibu tayari limeshafika. Kwa hiyo hapo unakuwa umeshamaliza tayari. Baada ya hapo unaweza kurudi nyuma, hapo utakuwa umeshamaliza tayari. Unarudi nyuma, unarudi tena nyuma, unaingia hapo kwenye kuangalia matokeo, kuangalia mechi za leo. Mechi za leo ambazo majibu yake yametokaje, sijui nini na nini. Kwa hiyo unaingia hapo, unabonyeza kwenye link hapa. Hapa chini hapo kwenye open link unabonyeza hapo. Ukishabonyeza hapo itakuleta moja kwa moja kwenye mfumo huko. Baada ya hapo utaingia hapo sehemu ya kuangalia matokeo, utaangalia mkoa wako. Kwa mfano mimi mkoa wangu ni huu hapa wa Tabora. Utaingia sehemu ya kuangalia matokeo namna hii. Baada ya hapo naangalia matokeo kama hivi, matokeo yataonyeshwa huku. Itachukua muda lakini matokeo yataonyeshwa huku. Umeona? Kama hayajaonyeshwa, wataalamu wetu wataendelea kuangalia kule, wataonyesha tu. Umeona? Lazima watayaweka huku. Na imani utakuwa umenielewa. Hapo, na imani tutakuwa tumeelewana. Kwa hiyo matokeo yataonyeshwa upande huu hapa kama unavyoyaona. Umeona? Maonyesho, matokeo yakisharipotiwa tayari, msimamo wa timu utabadilika kama mtashuka chini au mtapanda juu. Kwa hiyo kulingana na kiwango chenu cha mechi yenu ilivyoenda. Hapo na imani mtakuwa mmenielewa, mtakuwa mmenielewa sana. Asanteni sana, asanteni sana.